Ah, yani hali ya hewa hii bwana ishakuwa sio biashara yenyewe imekuwa mbaya, wateja wenyewe hawaonekani.
Shemeji.
Ah, shemeji, salamu alaykum.
Mambo.
Karibu shemeji.
Shemeji, nimeagizwa mwenzie.
Umeagizwa?
Ndio.
Na nani tena kakuagiza?
Nimeagizwa na mume wangu ili nichukue 50.
Ha, kakwambia uje uchukue 50,000?
Ndio.
Kwangu mie?
Ndio.
Sarara. Sasa mimi nitathibitisha vipi?
Basi tumpigie simu.
Eh, itakuwa vizuri mpigie simu. Manake dunia ishabadilika sasa hivi hapa. Mpigie simu.
Haya.
Maanake sijatoa pesa hapa bila uthibitisho. Dunia ishabadilika hii hapa. Hapa mpigie.
Hello mume wangu.
Na mke wangu.
Nimekuja hapa dukani.
Ah, ushafika hapo kwa Ami eh?
Eh.
Ehe.
Nimekuja kuchukua vitu.
Ah, naomba umpe simu.
Amiruinda, salamu alaykum.
Ah, waalaikum salam shehe wangu Ami, vipi?
Salama tu mzima?
Mzima bwana sasa?
Naam.
Bwana shemeji yako nimemwagiza hapo.
Ndiyo.
Bwana naomba uniadjust 50,000 ndugu yangu Ami.
Ah, Ami hamna shida Ami, lakini nataka nipate uthibitisho. Manake sasa hivi dunia ishabadilika sasa hivi.
Na nitashukuru sana Ami bwana.
Eh.
Bwana Ami huyo shemeji yako bwana.
Ah, shemeji hamna shida, nilikuwa sijui.
Kwa hiyo atakapokuja hapo naomba umwamini bwana.
Hamna shida Ami. Madamu umejiaminisha wewe na mimi najiaminisha kwako.
Eh. Basi sawa Ami, naomba unisaidie shehe wangu.
Eh, tuaminiane. Ukiniamini na mimi nakuamini, tumejiaminisha na mimi najiaminisha kwako.
Basi shukrani bwana Ami.
Sawa Ami, imeisha hiyo Ami.
Haya, nashukuru.
Haya.
Shehe wangu.
Haya.
Wewe ulikuwa muamini mume wangu.
Mumeo mimi namwamini, kaniambia nakupa 50,000.
Basi shida. Hamna shida shehe.
Enter hiyo namba
0788 86 67.
0788 86. Okay. Na 50 natuma.
Haya.
Umeiona imeingia hiyo?
Eh, ishaingia shema.
Umeiona?
Eh, haya shema, asante.
Ah, karibu sana shemeji.
Na leo tutakula kuku.
Ah, sarara. Ah, bwana shemeji karibu sana. Ah, unajua tena dunia ishabadilika sasa hizi. Waza muamini ukampa mtu kitu bila uthibitisho, siku ya siku kaanza kulia hapa bila uthibitisho. Ah, na nataka ujinga. Sitaki ujinga mie.
Furahi sana kabisa. Yes, yani nimeenjoy yani vizuri kabisa. Na sikutarajia kama naweza kuenjoy kiasi hichi. Haki ya Mungu. Yes. Wazungu wanasema hivi, now you are very nice. Easy for God creation. Yeah. Hey, unajua tena. Hey. Ah, nimefurahi kwa kweli. Sasa tufanye kitu kimoja. Yes, nimeenjoy sana, nimefurahi. Haki ya Mungu.
Ndio mume wangu.
Mume wako huyo?
Ndio mume wangu.
Hivi naota ama ni kweli? Eh? Ongea.
Okay, sawa. Kaa na mke wako.
Ah! Brother unaenda wapi? Njoo kwanza.
Nende wapi nini?
Brother nitakufanya kitu mbaya brother.
Usimpige basi.
Pumbavu.
Basi. Bana utamuumiza basi mke wako sawa, utamuumiza ni mke wako.
Brother. Brother, unafahamu uchungu wa kuoa?
Umesikia?
Mama! Nisamehe mume wangu basi, nisamehe.
Brother.
Sirudii tena mume.
Hebu tulia. Nenda nyumbani.
Nisamehe.
Toka kwanza. Nenda nyumbani pumbavu. Brother, sikiliza.
Basi bana, naomba ishe.
Sikiliza.
Naomba ishe bana. Sina ngoja nikwambie kitu kimoja.
Nitakudhalilisha.
Nisikize basi na mimi. Unajua mambo ya wanawake bana. Unajua mambo ya wanawake bana. Mimi kaniambia umesafiri na isitoshe haupo hapa ndani ya mkoa huu. Akaniambia umeenda mkoani.
Hivi brother, kwa nini unatumia mambo haya? Unatumia pesa kutembea na wake za watu?
Sio mimi. Sio mimi.
Bali ni nani?
Moyo.
Moyo brother.
Moyo na mapenzi.
Wanawake wako wangapi brother unafanya hivyo mimi? Brother, umri una pesa, kwa nini usioe?
Sikujua kama ni mke wako.
Ukujua nini? Brother.
Okay, naomba nisamehe.
Brother, kichwa chako cha chini kisikiponje cha juu.
Naomba unisamehe.
Kichwa chako Kisiponze kichwa cha juu. Blaza, zingatia. Afu nitakutafuta. Amini, swear. Tadili na wewe. Jifanye shababi hivyo hivyo kwa wake za watu. Nitakushababikia wewe mwisho wa siku.
Shemeji.
Ah.
Shemeji.
Naam shem.
Njoo.
Ah, shem vipi?
Unajua nyumbani kuna matatizo shemeji.
Matatizo gani tena?
Si mume wangu namjuaga yule.
Eh.
Kalewa kule kadungwa, yani hapa natamani niende hospitali shemeji, naomba nisaidie.
Kapigwa?
Kapigwa ndio.
Ah, ilikuwaje?
Sasa kapigwa kule vibaya tena hapa nataka unisaidie nipeleke hospitali dakika moja tu shemeji.
Ah.
Nisaidie shemeji.
Ah, kisa na mkasa kupigwa.
Yaani shemeji, mume wangu si unamjua yule mlevi, kapata na shida kule kwenye ulevi wake.
Yule bwana anajua anakunywa sana cha pombe pombe sana, yule Ahmada yule.
Ndio hapo shemeji, basi nisaidie.
Haya, sasa unataka nikusaidie nini?
Nipe tu hata 100,000 shemeji.
Nikusaidie 100,000?
100,000 tu.
Ahmada mpaka asababisha matatizo, apigwa tena, mambo gani haya? Starehe una kwa starehe ya kuumiza.
Basi shemeji changamka basi, hayo mengine tutaongelea.
Haya shemeji, nige hiyo namba nikutumie.
07 788 68 70 70 51.
Ehe, 07 788 88 ngapi? 70, ehe. 51. Okay. Msabe gani?
100,000.
Okay. Ah. Huyu naye Ruinda bwana anakuwa na tabu. Ahmad amemzidi sana huyu. Haya, na hiyo na ishatuma hiyo.
Ishafika shemeji.
Imefika?
Ishafika.
Basi shemeji, pole.
Basi niwahi shemeji.
Pole na matatizo shemeji.
Niwahi.
Bah. Huyu bwana Omari Ruinda bwana mtesa na mkewe.
Hey. Fresh. Ah, baridi naelekea. Hey. Basi poa baadaye. Ah, Ami.
Ah, Ami, Ruinda, asalamu alaykum.
Waalaikum salaam, vipi?
Mambo vipi?
Fresh, naona umetulia.
Eh, ndugu yangu. Eh, bwana nimeshakilia mwamba.
Umeclear?
Eh, nimeclear.
Sijakuelewa umeclear nini?
Si shemeji kaja hapa.
Ah, yani
Ana shida na laki, nikampa 100,000.
Ami, umempa 100,000?
Eh, nimempa 100,000.
Ah, Ami. Sasa utampaje 100,000 bila kunipigia simu Ami, kunielekeza?
Sarara. Shomani Ruinda. Wewe ni mjiaminisha kwangu, na mimi nikuamini. Kwa sababu mimi mbona uliniambia kwamba akiwa na shida yote nimsaidie.
Ah, ndio, sikatai, nilikwambia, lakini hiyo ni hela, hela 100,000 ni nyingi Ami.
Kwa hiyo nimefanya kile ulichoniambia.
Yaani Ami, huwezi amini shemeji yako. Tumegombana leo hii asubuhi. Anakuja hapa unampa laki Ami kweli?
Sarara. Wewe utakuwa unaniambia kwamba naye?
Eh?
Sarara. Ndio maana yami yule kaja na begi hapa.
Ah. Yaani Ami ushanivuruga. Ah.
Sarara. Ah. Bwana ndio mwenyewe kana ndio mwenyewe. Ya, wangu hapa kana shida msaidie. Nimefanya kusaidia. Salama nani? Ah, najua mwenyewe bwana.